Nawashukuru sana. Kwanza naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanahabari wote wa taasisi zote za habari kwa kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa ajili ya hamasa kuhakikisha kwamba Kinondoni yetu inakuwa safi katika Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Na kila mwisho wa mwezi tunakuwa na ile tunasema ni yale maadhimisho ya ufanyaji wa usafi kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Usafi huu cha kwanza ni usafi endelevu. Kwa wito wangu kwa wananchi, uwe ni usafi endelevu kila siku katika maeneo yote ya kazi. Sheria inamtaka mtu yoyote ambaye kwenye eneo lake la biashara au la kazi, ambao unafanya biashara zako, safisha mbele ya eneo lako, safisha na nyuma mbele yako, na kama kuna mtaro pia hakikisha safisha. Mitaro sio msiseme kwamba mtaro huu ni mtaro wa serikali. Mtaro huu ni mtaro wetu. Kuhakikisha kwamba mbele ya eneo lako la ofisi yako papo safi na nyuma ya ofisi yako papo safi, lakini pia kama kuna mtaro mbele yako pia papo safi. Hilo ni jambo la muhimu sana katika usafi wetu wa Safisha Pendezesha Dar es Salaam, kwa Kinondoni iweze kuwa bora zaidi. Lakini lingine la pili, wito wangu tena kwa wananchi ni kwamba kwa sababu zile ada za takataka ni makubaliano kwenye mkutano mkuu wa mtaa. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote ambayo mpaka sasa sijaisikia changamoto nyingine yoyote ambayo imetokea hapa awali, ilikuwepo kwamba kwenye ada za usafi ilikuwa inakuwa ni ngumu sana kuweza kujua kwamba wanatoa nyumba moja au ni kaya moja, na ikatupa tabu kutafsiri, ikawapa tabu wananchi kutafsiri kwamba je, kama kuna nyumba moja ndani kwa familia kadhaa, hiyo inaleta ikoje? Kwa hiyo tufahamu kwamba tunaposema kila kaya tunamaanisha kila familia. Kwa hiyo kwenye nyumba moja wakiwa watu wa familia ni tano, kwa kila familia itatakiwa kuchangia ada ya usafi kutokana na makubaliano ambayo mmekubaliana kwenye mkutano mkuu wa mtaa. Wito wangu kwa wananchi, hakikisheni tunakuwa waaminifu kutoa ada ya usafi. Na sisi kama serikali tutasimamia kuhakikisha kwamba yale magari yanayokuja kwa ajili ya kubeba uchafu yanakuja kubeba uchafu. Lakini kwa sababu ninyi ndio mko mtaani wananchi, mwe na makubaliano kwamba gari inakuja siku gani, ili siku ambayo haiji pia sisi mtendaji wa mtaa apate taarifa, wakata apate taarifa, tarafa apate taarifa, na afisa wetu mkuu wa mazingira ambaye anafanya kazi nzuri sana apate taarifa, ili tuweze kuwawajibisha wale wakandarasi wetu wa upande wa utoaji wa usafi, kwa sababu hili ni swala mtambuka, lazima tushirikiane, jambo la muhimu sana. Lakini kingine cha mwisho ni kwamba haya ni maadhimisho ya ufanyaji usafi kila mwisho wa mwezi, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini shughuli ya usafi ni jambo la kila siku. Ila ifikapo mwisho wa mwezi, Jumamosi mwisho wa mwezi, tunakutana kila mtaa wanachagua eneo lao, kila kata eneo lao, na sisi kama wilaya tunapita kwa kila eneo kwenda kufanya usafi. Na leo nawapongeza sana kata ya Wazo, upande wa Tegeta Magereji. Hapa ni sehemu moja kubwa sana ya biashara. Wanaomba marafiki zangu wafanya biashara tuhakikishe eneo linaendelea kuwa bora zaidi ili kuendelea kuvutia biashara. Mama Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, anawafurahia sana, na anapenda biashara kama hizi ziendelee maeneo yetu haya. Kuwaunga mkono wana Mategeta Gereji. Tegeta Gereji oye! Lakini kubwa lingine mawili ya kwanza. Kwanza, zinapotokea mambo ya chanjo tuhakikishe tunashiriki kwenye chanjo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.